Bwana Yesu ainuliwe. Maisha yako duniani ni safari ambayo unahitaji utembee katika mawazo ya kusema bila kujali ni nini, lakini kama Yesu ameshatukuzwa basi nitapiga hatua. Kama Yesu ameshashinda mauti, mimi kwa nini bado naishi kwenye mauti? Kama Yesu ameshaangusha ngome zote za Ibilisi, kwa nini bado naishi kwenye ngome? Kama Yesu alikubali kuteseka kwa ajili yangu, kwa nini mimi bado nateseka? Kama Yesu Kristo alikubali kulipa gharama yote, kwa nini bado naishi kwenye tabia chafu? Kwa nini naishi bado kwenye vifungo? Kumbuka, tabia mbaya inayomweka mtu kwenye kesi au dhambi inayomweka mtu kwenye kesi si matokeo ya kwamba yeye ingebidi ile kesi imshinde, ila ni kwa sababu hajaingia kwenye nuru inayoweza kumwondolea ile kesi. Wengi tunapokuwa na tabia mbaya tunapambana kwa nguvu zetu kuacha. Ninajua leo ni dada yangu una kesi ya uzinzi. Najua leo baba yangu yawezekana una kesi ya kununua malaya, lakini hiyo kesi umepambana sana, unataka ujiondoe kwa nguvu za akili yako, lakini unamhitaji Roho Mtakatifu. Unapohubiriwa hili neno linachoma moyo mwako. Kumbuka, neno ni upanga unaotenganisha roho na nafsi. Kwa hiyo utatengwa na kila baya lote, utatengwa na kila tabia chafu yoyote, kila roho chafu zitaanguka mbele yako, na hapo ndipo utaanza kumtukuza Mungu kwa roho na kweli, na utaweza kufanya mambo ambayo ulikuwa huwezi ukayafanya. Safari ya maisha ya mwanadamu anapofika hatua akakata tamaa, anahitaji tumaini. Safari ya maisha ya mwanadamu anapofika hatua akaona maswali kwamba nitafanikiwaje, lazima ainue macho yake auone msalaba wa Kristo. Safari ya maisha ya mwanadamu anapojiona kwamba hatima yake imefungwa, nyota yake imefungwa, kila anakopita hana kibali tena, kila anachojaribu kufanya maisha yake hayaeleweki. Lazima tujue kwamba upo msalaba wa Yesu Kristo, na msalaba huo unahitaji ujitoe wewe. Msalaba huo unahitaji ubadili nia na mawazo ya moyo wako. Kumbuka Ayubu 22:21, maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Wengi hatuoni mema kwenye maisha kwa sababu tumeacha kumwona Mungu, tunaziona kesi zinazoendelea kwenye maisha yetu. Tumeacha kumwona Mungu, tunaona watu wanaotukataa, tunaona ndoa zilizovunjika, tunaona maisha yanayoteswa na wachawi, tunaona maisha yanayoumizwa na nguvu za giza, tunaona maisha ambayo kipindi tupo kwa waganga, tunaona maisha ambayo kila tunachokifanya kinafeli. Wengi tunapokuwa kwenye hayo maisha, ina maana mioyo yetu imechukuliwa, hatima zetu zimechukuliwa, akili na fahamu zetu zimechukuliwa na matatizo, hazijachukuliwa na Mungu. Maisha hayo ni shetani anayekudanganya kwamba wewe hufai. Ni shetani anayekwambia kwamba wewe hauwezi. Ni shetani anayekwambia kwamba wewe huna tumaini. Roho wa Mungu akishaingia ndani yako, yeye anakwambia unayaweza. Unaweza kushinda huo uzinzi, unaweza kushinda hizo tamaa, unaweza kushinda hayo mateso, unaweza kushinda huko kukataliwa, unaweza kushinda hayo madeni, unaweza kushinda hayo magonjwa, unaweza kushinda hayo matatizo sugu. Na leo unaenda kumwagiwa nguvu ya Roho Mtakatifu itakayoweza kukuondoa kwenye kila vifungo. Ninapoenda kukuombea, hakika utauona mkono wa Bwana.
Ninapoenda kuomba, ninapoenda kukuwekea mkono, neema ya Mungu inaenda kuwa juu yako, nguvu ya Mungu inaenda kuwa juu yako. Kila chochote kilichofunga maisha yako leo lazima kianguke na wewe ustawi. Baada ya kuyasema hayo, nataka tuchukue nafasi hii kuwa tayari kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya Mungu kutembea juu yetu, Roho wa Mungu kutuondoa kwenye vifungo, malaika wa Bwana kushuka wakaanza kutuhudumia, masherafi na makerubi kuachilia nguvu ya Mungu iliyo juu. Jeshi lote la mbinguni limeshafika hapa. Namuona Baba kwenye kiti cha enzi. Naona Bwana Yesu Kristo akiwa upande wake wa mkono wa kuume. Naona Roho Mtakatifu akiwa ameketi kwenye kiti. Naona akitembea kwenye kila mmoja akimgusa. Naona malaika Mikaeli akimgusa kila mmoja. Naona malaika Rafael akileta ujumbe wa Mungu kwako. Naona malaika Rafael akikuponya dakika hii hii, saa hii hii, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amka, nyosha mikono yako, funga moyo wako, fungua moyo wako. Unaweza uwe uwezi ukaamuka, baki hivyo hivyo kwenye kiti, lakini fungua moyo wako na nyosha mkono wako. Kuna nguvu inatembea isiyo ya kawaida. Haya ya. Pokea nguvu ya Mungu. Rika kase kaka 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 kaka. Rehasere odiada radahasere rehasere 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 rikakabosia sangaseka chekaka rika da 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 rada da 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 raka kaka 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 rele rehosiada ribusiada rehasia. Kuna nguvu inashuka isiyo ya kawaida. Kila kifungo kuanzia kwenye utosi wako hadi unyayo kinaondoka. Watoto wako wanafunguliwa sahihi, maisha yako yanafunguliwa sahihi, ndoa yako inafunguliwa sahihi. Majira ya kuinuliwa yamefika, majira ya kutoka kwenye mashimo yamefika, majira ya kuinuliwa kwako yamefika. Kila kesi inafutwa, maisha yako yanainuliwa, nguvu za giza zinaanguka, madhabahu za kishetani zinaanguka, mamlaka ya giza yanaanguka, ni katika jina la Yesu Kristo. Rikabodiada, Yesu yuko hapa, nguvu zake ziko hapa, Mungu yuko hapa, nguvu zake ziko hapa. Naziona roho saba za Mungu zikifanya kazi. Naona jeshi la mbinguni likiwahudumia, naona nguvu ya Mungu ikiwahudumia, naona kesi zinafutwa, naona vifungo vinafunguliwa, naona mamlaka ya Mungu yanatembea. Kipofu anaona, kiziwi anatembea, kiziwi anasikia, kiziwi anasikia, kiwete anatembea, kipofu anaona. Kila mwenye kesi inafutwa, kila mwenye magonjwa anafutwa, kila mwenye roho chafu anaondolewa katika jina la Yesu. Kila mapepo na yaharibu, majini na yaharibu, vifungo na viharibu. Kila kilichofunga ardhi yako kinaondoka. Kila kilichofunga maisha yako, kiwe kilitoka kwenye ukoo, iwe ni ulichukuliwa kitu chochote, dakika hii kinarejeshwa. Kitovu chako kinafunguliwa, maisha yako yanafunguliwa, ufahamu wako unafunguliwa, unajazwa na Roho Mtakatifu dakika hii. Roho mchafu anakuondoka, roho mchafu anaondoka, roho mchafu anaondoka, roho mchafu anaondoka, roho mchafu anaondoka, roho mchafu anaondoka. Roho wa Mungu anakujaa. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Naiona nguvu isiyo ya kawaida, naona nguvu isiyo ya kawaida, naona nguvu isiyo ya kawaida, naona nguvu isiyo ya kawaida. Rika kase kaka, maono yako yanafunguliwa, unabii wako unafunguliwa, vipawa vyako vinafunguliwa, hatima yako inafunguliwa, nyota yako inafunguliwa. Kila kilichofunga ndoto zako kinakuachia dakika hii. Kila kilichofunga maono yako kinakuachia dakika hii. Kila kilichofunga vipawa vyako kinakuachia dakika hii. In the mighty name of Jesus. Funguka, funguka, Efata, Dakika hii, funguka dakika hii, mighty name of Jesus. Funguka dakika hii, funguka dakika hii. Kila ushirikina vunjika, kila uchawi vunjika, kila mashetani vunjika, kila roho chafu vunjika, kila mateso vunjika, kila kukata tamaa vunjika, kila hofu vunjika. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea nuru ya Mungu, pokea roho ya Mungu, pokea mamlaka ya Mungu. Maumivu ya mgongo vunjika, maumivu ya nyonga vunjika, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kesi ya magonjwa imeshafutika juu ya uzao wako. Kila roho ya kuchukuliwa watoto wako imeshavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuumizwa, kila roho ya mateso, kila roho ya majanga, kila roho ya maumivu, kila roho ya mateso imekuachia kwa jina la Yesu Kristo. Receive in the mighty name of Jesus. Dada umefunguliwa, kaka umefunguliwa, baba umefunguliwa, kijana umefunguliwa. Maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Utakuwa nyota kila mahali, umebarikiwa kila mahali, maisha yako yamebarikiwa. Hukumu juu yako imeondolewa, kesi juu yako imefutwa, hatima yako imefunguliwa. Umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu, umepokea vipawa vya Roho Mtakatifu, umepokea mamlaka ya Yesu Kristo, umepokea nguvu za Yesu Kristo, umepokea matunda ya Roho Mtakatifu. Ndoto mbaya zote zimefutika, mamlaka yote ya giza yamefutika, kila majanga yameondoka. Utastawi kila mahali, utafanikiwa wewe na wengine ndo watafata. Utafanikiwa kuliko wote waliokutangulia. Ndani ya ukoo wako utakuwa nyota kila mahali. Wewe utatumika kuwainua watu wengine. Wewe umebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa, uzao wako umebarikiwa, hatima yako imebarikiwa. Utakuwa juu siku zote na watoto wako wote, na mume wako, na ndoa yako, na familia yako, na uzao wako wote, na ukoo wako. Mtakuwa juu, hamtakuwa chini. Mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia. Kwa jina la Yesu Kristo, mtabarikiwa mwingiapo na mtokapo. Mtabarikiwa mjini na vijijini. Kapu lenu limebarikiwa, mifugo yenu imebarikiwa, mashamba yenu yamebarikiwa, huduma yenu imebarikiwa, biashara yenu imebarikiwa, malengo yenu yamebarikiwa, ndoto zenu zimebarikiwa. Mtastawi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Utakuwa mhubiri wa kimataifa na kitaifa. Utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Maisha yako yamebarikiwa. Watoto wako watakuwa manabii wa mataifa na mataifa. Watafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Watainuka na kuangaza. Ndoa zao zitakuwa za baraka. Hawatakuwa na tabia mbaya, bali Mungu atakuwa mwalimu wao. Watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Kila nyayo zenu zitakapokanyaga, Mungu atawapa kumiliki na kufanikiwa. Mtamiliki kihuduma, mtajenga madhabahu kubwa na namba moja duniani. Mtamtumikia Mungu kitaifa na kimataifa. Mtakuwa mabilionea na mabilionea. Watoto wenu na uzao wenu utakuwa mabilionea na mabilionea. Watakuwa wanasiasa wakubwa na marais wa nchi. Watakuwa wafalme na wafalme. Watakuwa wafanyabiashara wakubwa. Watakuwa watu wakuu, viongozi wakuu, watu wakuu katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa wasanii wakuu wa neno la Mungu. Watakuwa wahubiri wa kitaifa na kimataifa. Watakuwa wana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu iko juu yenu. Baraka ya Mungu iko juu yenu. Watoto wenu watafanikiwa kimasomo.
Watabarikiwa na kutembea katika neno la Mungu. Neema ya Mungu imewazingira kama ukuta wa moto. Mmebarikiwa, mmebarikiwa, mmebarikiwa. Uzao wa tumbo lenu umebarikiwa, maisha yenu imebarikiwa, hatima yenu imebarikiwa, hatima yenu imelindwa, ndoto zenu zimelindwa, maisha yenu yamelindwa katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki mashariki, nimewabariki magharibi, nimewabariki kaskazini na kusini, nimewabariki angani na ardhini, na kila mtakakokuwa mmelindwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimesaini mbinguni na duniani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo kwamba nyie mmebarikiwa, mmebarikiwa, mmebarikiwa. Hakuna wa kuwarani, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, baada ya maombi haya, mwamini Mungu kwamba Mungu yuko upande wako. Mwamini Mungu kwamba Mungu yuko upande wako. Anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kuwa umenigusa. Asante kwa kuwa umenitakasa. Asante kwa kuwa umeniinua. Popote pale ulipo na unaponifuatilia mitandaoni, Mungu amegusa maisha yako. Mungu amefungua maisha yako. Nyota yako imeng'ara, hatima yako imeng'ara, hatima yako imefunguliwa. Roho ya Mungu yuko juu yako. Neema ya Mungu iko juu yako. Usikubali kuendelea kuishi kwenye majanga, na Mungu amekufungua kabisa, umetakasika kabisa. Anza kufanya kile ulichokuwa uwezo ukakifanya kwa jina la Yesu Kristo. Piga hatua. Ulikuwa kipofu, anza kuona. Ulikuwa kiziwi, umesikia sasa. Ulikuwa kiwete, umetembea sasa. Chukua hatua, tupa magongo yako katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa huna ndoa, umepokea ndoa kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa una biashara, umeshapata watu watakaokupa mtaji kirahisi. Nimefungua njia ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa uwezi, sasa unaweza. Ulikuwa umekataliwa, sasa utakubalika katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na madeni, madeni na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa huko Misri, umetoka Misri. Watu waliokukataa wataanza kukukubali. Ni kwenye ndoa, ni kwenye uchumba, ni kwenye maisha, ni kwenye kazi. Utapata cheo kirahisi, utapandishwa kwa speed mara 100 kwenye biashara, mara 1000 kwenye kazi, mara 1000 kwenye ndoa. Kila utakapokuwa, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mwambie Yesu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante. Popote pale unaposikiliza, yeyote ambaye unafuatilia mitandaoni, yeyote ambaye unafuatilia mitandaoni, mkono wa Bwana uko juu yako, neema ya Mungu iko juu yako, kibali cha Mungu kiko juu yako, hekima ya Mungu iko juu yako, mamlaka ya Mungu yako juu yako, uweza wa Kristo uko juu yako. Usikubali kuteseka. Haya. Naona kimbunga cha Mungu, naona mamlaka ya Mungu, naona uweza wa Mungu, naona utukufu wa Mungu. Anza kumshukuru Mungu, anza kumtukuza Mungu, anza kumwamini Mungu, anza kumwabudu Mungu, anza kumwambia Mungu asante, anza kumwambia Roho Mtakatifu asante, anza kumwambia Bwana asante, maana wewe ni Mungu mkuu. Sina kesi leo, sina hukumu yoyote. Nimepokea ndoa kirahisi, nimepokea biashara yangu kirahisi, nimepokea kazi yangu kirahisi, nimesamehewa dhambi zangu kirahisi, maisha yangu yamebarikiwa, hatima yangu imebarikiwa, nimepokea biashara haraka, maisha yangu ni makuu, sitabaki kama nilivyokuwa. Nitakuwa juu siku zote, sitokuwa chini. Nitakuwa kichwa, sitokuwa mkia. Yesu Kristo yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Neema yake iko juu yangu na mimi niko ndani ya neema yake. Upendo wa Mungu uko ndani yangu Na mimi niko ndani ya upendo wake. Mwambie Yesu asante. Mwambie Mungu asante.
E Bwana,
Mwambie Yesu asante. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda.
asante,
Mwambie Baba yangu nakupenda. Mwambie Yesu wangu nakupenda.
asante kwa yale
Mwambie Mfalme wa amani nakupenda. Mwambie wewe ni Mungu, sina Mungu mwingine zaidi yako.
uliyotenda.
Sina Mungu mwenyezi zaidi yako.
Asante,
Nakutukuza wewe Bwana, ninakuinua Mungu Mfalme.
asante kwa yale
Neema ni yako Bwana, mamlaka ni yako Bwana. Wewe umefuta kesi zangu zote, umeondoa majanga ya maisha yangu, umetengeneza njia pasipokuwa na njia.
uliyotenda. Asante,
Baraka zimekuwa juu ya watoto wangu.
asante,
Nikulipe nini Mungu wangu?
e Bwana,
Toa mawazo ya moyo wako, achilia moyo wako kwa Bwana Yesu, achilia moyo wako kwa Mungu Mfalme.
asante
Mwambie Mungu nakupenda, ninakuhitaji kuliko kitu chochote, na ninakutamani wewe Bwana Yesu Kristo.
kwa yale uliyotenda.
Wewe ndo njia yangu, wewe ndo mkombozi wa maisha yangu. Mtukuze Bwana, maana yeye ndo aliyeangusha ngome ya Yeriko, maana yeye ndo aliyegawanyisha bahari ya Shamu, maana yeye ndo aliyetengeneza njia pasipokuwa na njia.
Asante, e Bwana,
Yeye baada ya kuinuliwa, maisha ya wagonjwa yakapona.
kwa yale
Baada ya mapigo 10 kwa Farao, wana wa Israeli wakatoka Misri.
uliyotenda.
Baada ya mapigo ya Farao, bahari ya Shamu ikagawanyika, wana wa Israeli wakapita. Farasi za Farao, magari yake na jeshi lake, na yeye mwenyewe akateketea kwenye bahari ya Shamu.
Yote.
Ni Mungu wa milima, Mungu wa mlima Sinai, Mungu wa mlima Horebu, Mungu wa miungu. Yeshua ndo jina lake, Mfalme wa amani ndo jina lake, Elohim ndo jina lake, Mungu Mwenyezi ndo jina lake, Niko ambaye niko ndo jina lake.
Asante,
Yeye ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Anapoinuliwa, miungu mingine inaanguka, wachawi wanateketea, uganga unaharibiwa, mapepo yanavunjika, ndoa zinatengenezwa, majanga yanaharibiwa, kazi zinapatikana, watu wanabarikiwa, watu wanaokolewa, maisha ya watu yanafunguliwa, tamaa za mwili zinaondoka, giza linavunjika, tamaa za macho zinaondoka.
uliyotenda. Asante kwa uliyotenda. Asante Baba, asante Bwana.
Haya. Na hiyo na nguvu isiyo ya kawaida ipo katika shukrani, ipo katika shukrani. Mwambie Yesu nakupenda, wewe ni wewe ndo njia yangu.
Utukufu.
Mwambie Yesu nakupenda, mwambie Bwana nakupenda, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda, wewe ni kila kitu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu. Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, Kitu
maishani mwangu. Mtukuze Mungu, mtukuze Mungu, mtukuze Mungu, mwimbie Mungu, maana yeye ndo anayestahili, maana yeye ndo anayeweza, maana yeye ndo mwenye mamlaka, maana yeye ndo Bwana wa mabwana, maana hakuna mwingine kama Yesu Kristo, maana hakuna mfalme kama Bwana Yesu, hakuna mtakatifu kama Bwana Yesu, hakuna mponyaji kama Bwana Yesu, hakuna mtenda miujiza kama Bwana Yesu, hakuna mfariji kama Bwana Yesu, hakuna mtakatifu kama Bwana Yesu, hakuna mwenye nguvu kama Bwana Yesu, hakuna mshauri wa ajabu kama Bwana Yesu, hakuna mwenye uweza kama Bwana Yesu. Mpe sifa za moyo wako, fungua moyo wako rafiki yangu. Umeishi maisha ya kujihukumu sana, umeishi maisha ya kukata tamaa, umeishi maisha ambayo hayana tumaini kwa muda mrefu. Ni lini utaanza kumshukuru Mungu? Ni lini utaanza kumsifu Mungu? Ni lini utaanza kutoa sifa za moyo wako? Maana baraka zako zipo katika sifa, maana neema yako ipo katika sifa, maana mafanikio yako yapo katika kumtukuza Mungu, maana uweza wako upo katika Kristo. Maana Bwana Yesu anasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote, maana pasipo yeye hatuwezi tukafika popote, maana pasipo yeye mwanadamu ni kama majani ya kondeni, lakini anapodhihirika falme za giza zinavunjika. Maana anapodhihirika neema ya Mungu inatembea na mwanadamu. Maana anapodhihirika kesi zote zinaondoka. Maana alipoinuliwa Mfalme Herode alianguka. Maana alipoinuliwa Mfalme Farao alianguka na jeshi lake. Maana vita ilipotokea mbinguni kati ya Mikaeli na Shetani, Shetani akatupwa, wala eneo lake halijawahi kuwepo mpaka leo, eneo la mbinguni. Anza kumtukuza, maana sasa anagusa ndoa yako, maana sasa anagusa watoto wako, maana sasa anatukuza maisha yako, maana kesi yako inafutika, maana madeni yanaondoka, maana kukata tamaa kunaondoka, maana ndoa yako inarejea, maana watoto wako wanakombolewa, maana maisha yako yanainuliwa, maana neema ya wokovu inaingia ndani yako, maana neema ya kumjua Yesu inaingia ndani yako, maana sifa zinaingia ndani yako, haki inaingia ndani yako, utukufu wa Kristo unaingia ndani yako, uweza wa Kristo unaingia ndani yako, mamlaka ya Yesu yanaingia ndani yako. Reka kaka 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 kaka. Sifu, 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 tukuze mfalme wa wafalme, heshima na utukufu.
Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu. Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili Heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Mtu wa Mungu popote pale ulipo, baada ya sifa, utukufu na heshima kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati sasa tumefika mwisho wa ibada ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024.